Wanafunzi ambao watajiunga na vyuo vikuu Septemba mwaka huu watalipa ada sawa kwa kozi watakazozichagua kwa miaka 4 ijayo. Haya ni kulingana na afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya huduma za kario kwa wanafunzi KUCCPS, ambao alifichua mtindo mpya wa ufadhili kwa vyuo vikuu na taasisi za TVET, akibainisha kwamba vyuo vikuu havitaweza kubadilisha gharama za kozi kiholela. Huyu hapa Rukia Bule, mwanahabari wetu wa masuala ya elimu, na taarifa hii.
Wanafunzi ambao watakaojiunga na vyuo vikuu Septemba mwaka huu watalipa ada sawa kwa miaka 4 ijayo. Hii ni kulingana na mtindo mpya wa ufadhili kwa vyuo vikuu na taasisi za TVET. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya huduma za kario kwa wanafunzi KUCCPS, Mercy Wahome, ambaye amesema kuwa vyuo vikuu havitabadilisha gharama ambazo tayari zinaambatanisha na kozi.
We are funding the student. We kept saying we need to fund the student, not the university. Because when you fund the university, really they would, one, compromise on even quality.
Hata hivyo, vyuo vikuu vinaweza kukagua gharama mwaka ujao kwa ushauri wa afisa ya takwimu ya Kenya wakati kundi jipya la wanafunzi litakapotuma maombi. Hapo awali wanafunzi wote waliohitimu kupitia KUCCPS walikuwa na haki ya kupata ufadhili wa serikali. Sasa kwa mtindo mpya wa ufadhili wa chuo kikuu, upangaji utafanywa na KUCCPS kulingana na sifa na chaguo, na wanafunzi watastahili kutuma maombi ya usaidizi wa kifedha ikijumuisha ufadhili za serikali na mikopo. Wanafunzi watakaoamua kwenda katika vyuo vikuu vya umma watapata ufadhili wa masomo na mikopo ya serikali, huku wale wanaochagua kujiandikisha katika vyuo vikuu vya kibinafsi watajilipia au kutafuta mkopo. Muundo huu mpya utachanganya ugawaji tofauti wa ruzuku na mikopo kwa wanafunzi kulingana na vigezo vinne.
The average is 59% for scholarship, I've talked about that, 34 for government loan, 7% for household. We are moving towards scholarship being 20% to make it, we reverse as we grow because the cost will continue to grow, and household supporting at 80%.
Mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu ulipendekezwa na jopo kazi la elimu lililoteuliwa na Rais William Ruto kukagua mfumo wa elimu nchini. Rukia Bule, NTV.